Hujambo na karibu mshirika wetu mpendwa wa PCEA Kitengela Township. Ikiwa ni Jumapili tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka wa 2025, na kwenye kopo la matangazo ni kama yafuatavyo. Kwenye meza ya LCC, matangazo ni kama yafuatavyo. Kutakuwa na mkutano wa LCC leo baada ya ibada ya pili. Wazee wote wa kanisa, mashemanzi na viongozi wa vikundi wanapaswa kuhudhuria. Kwenye meza hiyo hiyo, kanisa lina nia ya kuajiri mhasibu. Iwapo umehitimu, wasilisha ombi lako kwa msajili wa LCC. Mwisho wa usajili ni Ijumaa tarehe 15 mwezi huu kabla ya saa 11 jioni. Tunajulishwa ya kwamba mchungaji wetu Bwana John Muhinya anatupa mwaliko kwenye ibada ya kuingizwa kazi kirasmi kwake Mchungaji Bansi Kiai katika kanisa la PCEA Meru Township Jumapili tarehe 17 mwezi huu mwaka huu. Malipo ya usafiri ni shilingi 1,000, yafanyike kwenye paybill ya kanisa nambari 324033, akaunti andika Meru Transport. Kisha tuma ujumbe huo wa malipo kwake Bwana Wahome kwenye nambari 0727241999. Kwenye meza ya wanaume almaarufu PCMF, maombi ya kiamsha kinywa yatakuwa Jumapili ijayo tarehe 17 mwezi huu kwenye kanisa la Wanarika. Mgeni mnenaji ni Daktari Peter Maina, atakuwa akinenea kuhusu uhusiano kati ya afya na maisha ya kiroho. Ibada itaanza saa 12 asubuhi. Wanaume wote wamekaribishwa. Kutoka kwa meza ya PCEA Kitengela Township Women's Guild wanawajulisha ushirika wa kila Jumatatu utafanyika kwake Bi Emma Mbiruri na watakaokuwa kwenye zamu ni Milimani District. PCMF kwa ushirikiano na Women's Guild wameandaa kipindi cha ulezi na uongozi cha wasichana na wavulana itakayokuwa Jumamosi tarehe 16 mwezi huu hapa kanisani kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 10 jioni. Kipindi hiki ni cha walio gredi ya 9 hadi kidato cha tatu. Malipo ni shilingi 500 kwa kila mmoja, yafanyike kwenye paybill nambari 4101625, akaunti jina la mtoto na mentorship. Kwenye meza ya wanaume almaarufu PCMF wanawakumbusha wanaume wote kuhusu retreat yao ya hapo mwakani itakayofanyika kuanzia tarehe 24 hadi 28 mwezi wa 9 mwaka huu katika mgahawa wa Sunset Beach Resort eneo la Mombasa. Malipo ni shilingi 15,000, yafanyike kwenye paybill ya kanisa 324033. Usajili ni shilingi 1,000. Kwa maelezo zaidi unaweza wapigia Bwana Anthony simu kwenye nambari 0724504546 au Bwana Jackson kwenye nambari 0718736177. Kwenye meza hiyo hiyo ya PCMF wanawakumbusha ya kwamba mazoezi ya kwaya yao hufanyika kila Jumanne na Alhamisi kuanzia saa 1 hadi saa 2 jioni hapa kanisani. Wanaguild pia wameandaa retreat yao itakaofanyika mwezi wa 9 kuanzia tarehe 17 hadi 20 mwaka huu. Malipo ni shilingi 15,000 kwa kila mmoja, yafanyike kwenye paybill nambari 324033, akaunti andika neno Guild Retreat. Usajili ni shilingi 1,000. Kwa maelezo zaidi mpigie Bi Esther simu kwenye nambari 0725092251 au Bi Damaris kwenye nambari 0723562506. Kutoka kwenye meza ya Evangelism, wameandaa kongamano la parokia litakalofanyika tarehe 13 hadi 17 mwezi huu hapa kanisani. Mada itakayozungumziwa itakuwa kutumikia kulingana na maagizo ya Mungu. Unaweza kutazama bango kwa maelezo zaidi. Kwenye meza ya Church School wanatujulisha wameandaa vipindi vya VBS Utakavyofanyika kuanzia kesho tarehe 11 na kukamilika tarehe 15, ilhali tarehe 16 itakayokuwa ni Jumamosi itakuwa siku ya Fun Day. Malipo ni shilingi 200 kwa kila mtoto, yafanyike kwenye paybill ya kanisa 324033, akaunti andika neno Fun Day likifuatiwa na neno la mtoto. Kwenye meza ya brigade, wanabrigedia wanajulishwa tathmini yao itafanyika Ijumaa tarehe 22 mwezi huu mwaka huu. Wazazi wanaombwa kuwatayarisha wana wao kwa ajili ya siku hiyo. Kwenye meza ya bodi ya afya, bodi ya afya ya kanisa wamepanga kambi ya afya bila malipo itafanyika Jumamosi tarehe 16 mwezi huu hapa kanisani kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 10 jioni. Itahusisha mambo kadha wa kadha. Tafadhali tazama bango kwa maelezo zaidi. Kwenye meza ya wanarika, Pwani ya Itana, kambi ya vijana ya mwaka itafanyika tarehe 7 hadi 11 mwezi wa 10 mwaka huu katika mkahawa wa Sunset jijini Mombasa. Malipo ni shilingi 13,000 kwa kila mmoja, ilhali unaweza jisajili kwa shilingi 3,000 kupitia paybill ya kanisa nambari 324033, akaunti hashtagi 001 ikifuatiwa na jina lako. Kwenye meza hiyo hiyo ya wanarika, ofisi ya wanarika ya kanisa la PCEA wameandaa kongamano la Y almaarufu Y Summit ambalo litafanyika tarehe 19 hadi 23 mwezi huu wa 8 katika chuo kikuu cha Kabarak. Malipo ni shilingi 5,500 kwa kila mmoja. Wanarika wamealikwa. Habari za tanzia. Tunawajulisha kwamba familia ya Bi Martha Ngari wa Bethel wamempoteza baba yao Bwana Patrick Mbugu. Mazishi yatakuwa Alhamisi tarehe 14 mwezi huu mwaka huu katika kanisa Katoliki la Mtakatifu Yosefu, na hapo baadaye apumzishwe kwao nyumbani Juja Farm. Kwa risala unaweza mpigia Martha simu kwenye nambari 0720 094 045. Tuweze kuiweka jamii hii katika maombi. Kwenye zamu Jumapili ijayo tarehe 17, ibada zote mbili zitaongozwa na wana evangelism. Wanarika watakuwa naye Elder Henry na wageni watalakiwa naye Elder Winnie. Kwa niaba ya kikosi chote cha utangazaji, nawatakia wiki yenye baraka, bashasha na mafanikio tele kutoka kwake Maulana. Chini ya uongozi wake Elder Henry, langu jina ni Wanjiru Margaret, mhariri wetu ni Edwin Mbao.